Kuni za leo mbichi zinanisumbua balaa.
Lakini mama, si uliniambia nikakuchukulie kule bondeni na mvua imenyesha.
Hata wewe umeacha kutafuta kazi zilizokauka mwanangu kweli?
Mama, mimi nataka kwenda mjini kwa kaka.
Mwanangu, ndio kusema wewe una amna mimi? Yaani kufika na kufika tu unataka kwenda mjini kweli? Na mimi nilijua ukirudi tutaambatana mimi na wewe ukanisaidie kulima mamako. Nahangaika mwenyewe, nasema jembe langu limerudi. Si unajua nakutegemea wewe. Leo huyu unaniambia tena unataka kwenda mjini. Haya, unaniachaje babangu? Mapema hii. Yaani umerudi tu juzi. Maisha ya kijijini tayari yashakushinda.
Mama, kaka ametoka kuoa hivi karibuni, na mbaya zaidi hatujui anapoishi. Vipi kama kuna siku akapata changamoto, tutaanzia wapi sasa?
Mwanangu, kila kitu kinapanga na Mwenyezi Mungu, hatuombei. Lakini nisikukatishe tamaa mwanangu, pengine unataka ukaone mataa mataa, umechoka kuona ndege. Yaani kuja kuja siku mbili tu ndege zishakuchosha. Ngoja basi niongee naye, atakachonijibu mimi nitakwambia, usijali mwanangu. Sinasalia ulivyoniunga jana kweli lilibaki.
Halo mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali baba?
Salama tu mama yangu. Habari za huko?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Sijui mwenzio naye jambo.
Mkwe wako wa jambo, ila kwa wakati huu mimi nipo kazini mama, na sio kwamba nimekususa, ila ni mambo tu mengi mengi mama yangu, sio unajua tena.
Haya mwanangu, sisi tunapambana tena na kuni hazijakauka, zinatoa moshi hatari. Mamacho mamako mbovu balaa. Sasa kuna kitu nataka nikushirikishe mwanangu. Mdogo wako amerudi chuo hapa. Maisha ya kijijini kayaona si magumu, si kayaonaje, kaomba aje kwako mara moja, aje amuone shemeji, aone unapokaa na pia akakumisi.
Sawa mama, ila kwa wakati huu mimi nipo kazini na ni lazima nirudi nyumbani baadaye nimshirikishe mwenzangu, kisha baada ya hapo nadhani kesho nitakupa jibu kamili.
Sawa mwanangu, basi haina shida, mimi nimelipokea, nitamfikishia ujumbe.
Sawa mama yangu, hakuna shida.
Haya mwanangu, uwe na kazi njema na siku njema.
Na kwenu pia mama.
Amesemaje mama?
Kasema ngoja kaongee na mwenzie afu atatoa majibu.
Basi sawa, tumsubirie.
Vipi mahindi ya bondeni yametoka vizuri?
Hamna bado.
Unajua sasa kuangalia wewe naye mvivu kama babako. Babako naye alikuwa hivyo hivyo kama wewe. Kimwambia masuala ya shamba atakwenda kilabuni, kwenda kwa wanawake, ndio wewe sasa. Ukikwenda shamba utakuniachia tu mzigo mimi mwanangu.
Hapo nadhani niko vizuri, si ndio?
Uko vizuri mume wangu.
Haya basi, mimi naelekea kazini, sawa?
Okay, kazi njema mume wangu. Mungu akuongoze.
Okay, sawa mke wangu. Alafu nitaka kusahau jambo.
Jambo gani tena?
Hivi unajua kwamba jana mama alinipigia?
Mama yupi uliozungumza naye?
Mama yangu mimi, yani mama mkwe wako wewe.
Okay, alikuwa anasemaje?
Alikuwa anasema kwamba sasa hivi Malesa yuko likizo, amefunga chuo. Sasa aliomba aje asikilizie huku mpaka atakapofungua chuo.
Na wewe ukamjibuje?
Nilimwambia anipe muda nizungumze na mwenzangu kwa sababu kwa sasa nimeoa, nina mke, hivyo siwezi kufanya maamuzi peke yangu. That's why nikamwomba anipe muda nije nizungumze na wewe kisha nimpe mrejesho. Hivyo nafikiri leo anaweza akanipigia ili apate huo mrejesho.
Basi mjibu hivi, haiwezekani.
Haiwezekani? Kwa nini? Kumbuka yule ni mdogo wangu ujue. Na sio mdogo wangu tu. Tumezaliwa tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Na hivi sasa yupo likizo, anatamani aje akae na kaka yake japo kidogo. Come on baby, usiwe hivyo bana.
Mume wangu, kumbuka hapa tunaishi chumba kimoja na sebule. Inawezekanaje tena tumpokee shemeji tena wa kiume? Yaani tunaishije hapa?
Embu usiwe hivyo mke wangu. Kumbuka yule ni ndugu yangu na alionipigia ni mama yangu mzazi. Hivyo kama nitawapa jibu la hapana, ina maana watafikiria nini? Watanifikiria mimi ndugu yao na roho mbaya. Hawatakufikiria wewe moja kwa moja, watajua mimi ndugu yao nimekataa kuja kukaa na ndugu yangu.
Hapana mume wangu. Yaani naona kabisa hicho kitu hakiwezekani. Mimi nitatoka humu ndani naenda hapo sebuleni namkuta shemeji. Yaani nakuwa sipo huru na nyumba yangu. Na mbaya zaidi mume wangu, sisi ni wanawake. Muda mwingine huwa tunajisahau sana kwenye upande wa mavazi.
Nalijua hilo mke wangu, lakini naomba utambue kwamba maana yangu sio mbaya, kwa sababu yule ni ndugu yangu na ndio maana nimetaka aje akae hapa na sio muda mrefu babe, anakaa muda mfupi tu, likizo itakapoisha atarudi chuo. Eh? Embu usiwe hivyo babe, tafadhali naomba unielewe.
Haiwezekani.
Sasa hizi mke wangu, umeshindaje?
Salama mume wangu, karibu. Pole na uchovu.
Asante. Niambie.
Chakula tayari mume wangu. Hapa nilipo nilikuwa nakusubiri wewe tu. Vipi, utaoga kwanza ndo ule au ule kwanza ndo uoge ili tulale?
Kabla ya chakula mke wangu. Vipi kuhusu ile swala ambayo tulizungumza asubuhi? Umefikiria, umefikia wapi?
Jamani mume wangu, mimi nadhani tulishamalizana kwamba ni swala ambalo haiwezekani.
Mke wangu, kwa nini umekuwa mgumu sana kuruhusu moyo wako? Kumbuka kwamba wale ni ndugu zetu, ni shemeji yako yule ambaye anataka kuja hapa, na yule mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo ni ngumu kumwambia mama kwamba haiwezekani. Lazima atakuwa na maswali ya kujiuliza. Tafadhali mke wangu, ninakuomba ufungue moyo wako. Yule ni shemeji yako. Alafu pia hana shida yule kijana, ni kijana mstaarabu tu.
Anyway, wewe ndo mwanaume humu ndani na mimi ni mwanamke. Sasa nadhani kila kitu unaweza ukatoa tu maamuzi yako mwenyewe. Chochote utakachokisema. Sawa. Niko ndani.
Lakini
Nimechoka kweli mama.
Kilichokuchosha nini kama sio uvivu? Kitu gani jamani?
Sasa kifusi kile chote nimekidumbukiza bondeni.
Nimejua kuzaa mtoto wake ya Mungu. Mwanangu, kila hata mimi nakimudu na nisingechoka kama wewe. Saizi nimechoka mama. Acha kulegea, kaza.
Alafu kiangalia kazi zenyewe sijazifanya muda mrefu kinoma. Sasa mbona unanicheka mama? Sasa hata unisifie kidogo.
Haya mwanangu, jembe langu umeweza.
Hayo ndo maneno sasa.
Mimi nikajua hata tarudi na tembele au majani ya maboga, na nimeacha tayari yashatoka basi.
Yaani nilivyokuwa siyapendi au majani ya maboga, bora hata mlenda.
Vipi huko lakini?
Uko kwema tu.
Hujapata hata mkwe. Tuanze kumchumbia mapema.
Mitaa yenyewe nimezunguka zunguka imepoa. Hakuna hata wachumba.
Naijua hiyo mwanangu. Sio nakaa tu hapa nasikiaga tu mwanao alivyoenda chuo kwa mama fulani alikuwa anapita usiku.
Ehe, vipi mama? Umeongea na kaka?
Hata sijaongea naye tena, naye hata hajanipigia. Na hivi watu wa mjini wanajifanyaga wako bize. Ngoja tumpigie hapa hapa basi.
Sawa.
Naomba isipatikane. Halo mwanangu.
Halo mama.
Nimesubiria jibu langu naona kimya, nikaona nikushtue baba.
Mama, si unajua tena ubizi ndio maana sikukurudia. Ila nadhani kila kitu kiko sawa. Anaweza akaanza tu safari akaja.
Haya, ngoja nimwambie na. Haya baba, nashukuru, siku njema.
Haya mama, wewe mwambie tu aanze safari muda wowote aje.
Sasa atakupigia simu akitaka kuja hapo kwa sababu si hapajui.
Usijali mamangu, usijali.
Poa.
Amesemaje?
Kasema uende.
Tayari nishatoboa.
Sasa nenda ukakiona utakuta mwanamke nakwambia kavimba namna hii. Hey.
Yaani kwa anavyonipenda kakaangu, sidhani kama kuna mwanamke wake anaweza kanisumbua chochote. Ngoja nikajiandae mimi niende zangu.
Hata upumziki kidogo. Hey. Afadhali Mungu angenipa mtoto wa kike. Midume mitupu inaniacha jamani. Lakini alhamdulillah pia nawaona.
Maresa mdogo wangu, karibu sana. Hapa ndio nyumbani tunapoishi mimi pamoja na shemeji yako. Na huyu unayemuona ndio yule shemeji yako ambaye ulikuwa ukizungumza naye mara kwa mara kwenye simu.
Shikamoo shemeji.
Maresa. Shikamoo ni kijijini. Hapa mjini watu wanasalimiana habari za saizi, mambo. Hizo ndo salamu zetu mjini bana.
Za saizi shemeji.
Salama.
Mke wangu. Huyu ni shemeji yako. Mpokee basi hilo begi, peleka chumbani.
Mume wangu, nadhani ana miguu na mikono, anaweza kapeleka tu chumbani.
Mdogo wangu, usijali, kuwa na amani. Ngoja mimi nipeleke hilo begi huko ndani, alafu nikazungumze naye. Nadhani kuna kitu hakiko sawa. Naenda kukiweka sawa mimi na shemeji yako, sawa? Kuwa na amani mdogo wangu. Mke wangu, najua una hasira sana. Hem, kunywa haya maji kidogo ili upunguze hasira. Mke wangu Martha, hata kama ulikuwa una hasira na mimi, lakini sio nionyeshe mbele ya mgeni. Kumbuka yule ni mgeni na ndo kwanza amefika muda huu. Akiona tofauti kama ule, unafikiri anajisikiaje? Yule ni mdogo wangu. Hivi unafikiri akimwambia mama, mama atajisikiaje? Hebu usifanye hivyo mke wangu, tafadhali. Nakuomba, hata kama una hasira, hata kama ulikuwa hutaki ujio wake hapa, lakini usionyeshe dhahiri hivyo mke wangu, tafadhali nakuomba.
Hata kama akikasirika atajijua mwenyewe. Mimi hata sijali.
Lakini mke wangu, umekumbwa na nini? Eh? Ni jini gani amekuingia wewe lakini? Hivi kweli mke wangu umeamua kuja kupita mbele ya shemeji yako, nimekaa naye napiga naye story, unavua kanga yako kweli? Au umerogwa Martha? Martha, una shida gani mke wangu? Eh?
Nilishakwambia kwamba simhitaji kabisa mdogo wako hapa, lakini hukutaka kunisikiliza. Na hichi leo nilichokifanya, nimeona umefumba macho kidogo. Leo nitakachokifanya baba, mtaomba dunia ipasuke.
What? Wait, wait. Hivi wewe ni Martha mke wangu ninayekufahamu ama nimebadilishiwa? Eh? Mbona haya matendo unayoyafanya hayaendani kabisa na wewe Martha ninayekufahamu? Mke wangu, tafadhali usiwe hivyo mke wangu. Mbona unaniaibisha mbele ya mdogo wangu lakini? Eh? Hivi unataka mdogo wangu akifika kule amsimulie kwamba mama kakaangu ameoa mwanamke ambaye sio sahihi? Ama tafadhali naomba tusifikie huko mke wangu. Jaribu kidogo hata kuficha ficha basi. Huyu ataondoka, ataondoka mke wangu. Tutaishi maisha yetu. Najua unajibanabana kwa sasa, lakini akiondoka utajiachia mke wangu. Tafadhali nakuomba, eh? Sawa mke wangu.
Dunia simama nishuke. Na bado hapa bado hujasimama. Niko hapa nakusubiri.
Ah, Mungu wangu. Mungu. Naomba nisaidie. Naomba mtoe mke wangu ili pepo lilomvaa. Mke wangu, tafadhali naomba likemee hilo pepo. Hilo ni pepo la kunyemelea mke wangu. Hilo ni pepo baya kabisa la kunyemelea tafadhali. Nakuomba mke wangu, hichi kilichotokea hapa naomba kisijirudie tena, kwa sababu haujiaibishi wewe, unaniaibisha mimi mumeo, unanivua nguo mumeo. Tafadhali mke wangu. Ah, kwa hiyo ndio iko hivyo mdogo wangu. Ukitoka chuo kama hivi, unakuja kwa kaka yako, una spend afu ushafungua chuo, unarudi.
Nashukuru sana kaka kwa ukarimu wako. Unajua kwa sasa ndugu tumekuwa tupendani, lakini ukipata kakako ambaye anakupenda na kujali, anakuita uje upumzike nini, maisha yaende, si umeelewa? Imekuwa ni nadra sana, lakini najivunia sana wewe kaka.
Chakula hicho hapo, atakaye yale na asiyetaka aache.
Ah, mdogo wangu, kuna namna kidogo hatuko sawa na shemeji yako. Wewe endelea kula hapo, ngoja mimi nikazungumze naye.
Sawa, hakuna shida.
Kuwa na amani mdogo wangu.
Mke wangu, najua hauridhishwi na uwepo wa shemeji yako hapa nyumbani, lakini haupaswi kuonyesha waziwazi. Jaribu basi hata kuficha, mke wangu. Kumbuka yule ni mdogo wangu. Hebu fikiria, vipi kama akirudi nyumbani na akamwambia mama kwa haya yanayoendelea humu ndani? Unafikiri mama atanichukuliaje? Tafadhali mke wangu, najua haupendezwi na uwepo wake hapa, lakini jaribu hata kuficha kidogo basi.
Mume wangu, yaani kitu ambacho siwezi kuficha ni hicho. Yaani siwezi kabisa hata kuigiza tu kinafiki kwamba mimi nampenda, siwezi, simpendi.
Naelewa mke wangu, naelewa, na ndio maana nimekuomba ujaribu hata kuficha kidogo, eh? Jaribu hata kufanya kwa ajili yangu. Can you imagine? Umekuja pale, umetenga chakula, umeweka hotpot pale, umeweka na sahani, hata kupakua tu umeshindwa, afu mwisho wa siku umeondoka bila hata kusema chochote. Kweli mke wangu, kweli? Tafadhali nakuomba, kama hauwezi kuficha, basi jaribu kufanya hata kwa ajili yangu mimi mumeo. Naomba mke wangu, tafadhali, naomba ufanye kwa ajili yangu mumeo. Sawa?
Usinifosi. Naomba uende ukale.
Mke wangu. Wife. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Vipi? Mbona leo umelala sana?
Nimechoka tu. Za asubuhi mume wangu.
Salama, umeamkaje?
Salama.
Mke wangu, mimi naelekea kazini. Pesa ile pale nimekuachia kwenye dressing table. Nafikiri inatosha kwa ajili ya chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku.
Mume wangu, mimi leo sijisikii vizuri. Siko sawa kabisa. Hivyo nadhani ungeongea na mdogo wako, umpe taratibu zote, angalie anakula nini leo.
Lakini mke wangu, ina maana haujisikii vizuri kiasi kwamba unashindwa hata kupika chakula kwa ajili ya shemeji yako?
Mume wangu, siko sawa, nielewe basi.
Okay. Anyway, nimekuelewa mke wangu. Basi ngoja nipite sebleni. Nitamwachia pesa yake kwa ajili ya chai na chakula cha mchana.
Sawa, kazi njema.
Asante mke wangu, nakupenda.
Asante.
Ah, ndugu wangu, umeamkaje?
Salama tu.
Ah, sasa mimi naelekea kazini na nimezungumza na shemeji yako kuhusiana na mazingira ya chakula. Anadai kwamba leo kidogo hayuko sawa kiafya. Sasa kuna pesa hii hapa, utafanya mazingira ya chai, chakula cha mchana. Jioni tutajua nitakaporudi.
Sawa, asante sana kaka.
Haya, uwe na siku njema.
Halo?
Shikamoo mama.
Marhaba, kwema.
Si tunaendelea vizuri mama yangu. Sijui nyie huko.
Una shida gani? Mbona unaitikia hivyo? Unaumwa? Au kashakuvuruga huyo mdogo wako?
Niko sawa mama, niko sawa, ni uchovu tu wa kazi.
Mbona kama una amani mwanangu, unanivuruga, una shida gani baba?
Niko sawa, ni uchovu tu wa kazi.
Pole.
Asante mama.
Jamani mwanangu, toka amekuja ndugu yako hata kunipigia simu. Unajua nawategemea sana wanangu, mnaponyamaza kimya mnanipa pressure.
Naomba tusamehe sana mamangu. Ni majukumu tu ya kazi na Marisa yupo salama. Nimemwacha nyumbani tu, hivi sasa mimi nipo kazini.
Haya, vipi mwenzio naye anaendeleaje?
Za asubuhi shemeji.
Kakako amekuachia hela? Okay, nipatie.
Lakini alisema yeye amekuachia wewe pesa na mimi kaniachia nitumie mimi kwa ajili ya masuala ya kula.
Sijaje kujibizana na wewe. Nipatie hiyo hela maana mimi ndo mama mwenye nyumba humo ndani. Ili niweke ratiba zote za kula. Nadhani umenielewa.
Mke wangu ajambo mama, ajambo kabisa.
Sasa huyu anavyorudi sasa baba, usisahau kama kuna mamako. Alete kitenge. Nasikia huko kuna vijola bei rahisi na vile mtandio. Unibebee baba, niletee.
Sawa mamangu, hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Nitafanya hivyo mama, hata usijali.
Haya, nafurahi kukusikia. Msalimie naye mdogo wako amenisusa kabisa toka alivyokuja mjini jamani.
Usijali mama, nitafanya hivyo.
Haya baba, basi mimi nikutakie siku njema. Nimefurahi pia kuongea na wewe, lakini msinisahau sasa.
Na kwako pia mamangu.
Haya baba. Lakini kama hayuko sawa huyu, si ameogopa tu kuniambia mdogo wake kayavurunda. Haya, sijui mwenye Mungu wangu.
Nilishakwambia kwamba simhitaji kabisa mdogo wako hapa, lakini hukutaka kunisikiliza. Na hichi leo nilichokifanya, nimeona umefumba macho kidogo. Leo nitakachokifanya baba, mtaomba dunia ipasuke. Chakula hicho hapo, atakaye yale na asiyetaka aache. Nadhani mmenielewa.
Wakisai.
Samahani bosi. Umefika muda mrefu hapa?
Hivi una mawazo gani wewe?
Mimi niko sawa bosi. Karibu.
Una Unajua sijakuzoea ukiwa hivi. Lazima una shida. Hebu niambie Kisai, kuna tatizo gani? Kumbuka mimi ni bosi wako, lakini ni kama baba yako. Naweza nikakushauri jambo eh? Haya mambo ambayo labda mnakuwa mnapitia nyinyi vijana, sisi kwa umri huu tushapitia mengi mengi sana. Kwa hiyo kuwa huru unapokuwa na mimi, sema kama kuna jambo linakutatiza, tuone tunalitatua vipi.
Ni kweli bosi, mimi nina changamoto na changamoto niliyokuwa nayo ni kubwa kidogo. Ni changamoto ndani ya ndoa yangu. Wiki moja iliyopita mama yangu alinipigia simu na akaniomba kuwa mdogo wangu kwa sasa yuko likizo, hivyo anaomba aje akae na mimi kidogo mpaka atakapofungua chuo. Nikamwambia mama kwamba siwezi kutoa maamuzi peke yangu mpaka nirudi nyumbani nimshirikishe mke wangu. Nilipofika nyumbani nilimshirikisha mke wangu, lakini mke wangu alikuwa mzito sana kulipokea hilo. Yaani kiufupi aligoma mdogo wangu kuja pale nyumbani. Nilimpa muda na nikajaribu kumshinikiza, akakubali kishingo upande. Nikasema anyway, hamna tatizo, hata kama amekubali kishingo upande, akija mdogo wangu hapa hivi akikaa atamzoea tu. Basi mdogo wangu amekuja nyumbani pale, lakini tangu alipofika mdogo wangu ni visa tu. Kila siku, kila panapokucha ni visa kwa mke wangu. Yaani in short, nyumba yangu kwa sasa haina amani kabisa. Mke wangu hamtaki mdogo wangu, na kila kukicha anafanya vitu vya ovyo, mpaka ninahofia mdogo wangu akirudi nyumbani akimwambia mama yangu ni nini kitatokea, kwa sababu sometimes anafanya vitu ambavyo mpaka mimi mwenyewe naogopa kukuambia. Yaani kiufupi, bosi wangu, nachanganyikiwa.
Pole sana. Sasa mbona unataka kuyaficha hayo? Kisai, najua hizi ni changamoto kwenye ndoa. Kila ndoa unayoiona inapitia changamoto zake. Wewe kwako unaweza kawaza sana kichwa kikapasuka, kumbe kuna mwenzako ana changamoto kubwa mara mbili ya hii ya kwako. Mimi nikushauri kitu kimoja. Hebu jaribu kukaa na mke wako kwa mara nyingine tena. Kaa naye, mweleze. Unajua mke akishaanza kutengeneza chuki na ndugu zako, anaweza akatengeneza tatizo moja kubwa sana ambalo hamkulitarajia, kwa sababu siku zote wanawake wanachokitafuta waga wakijui, ila kikishatokea anakuwa yeye sasa mstari wa mbele kuanza kuhaa, kwa nini hii imetokea? Sasa mimi nikushauri kitu kimoja, muite tena mke wako officially, mkae wewe na yeye watu wawili, mweleze mambo yafuatayo, kwamba huyo mdogo wako wewe ambaye yeye anamchukia ni ndugu yako ambaye mmenyonya ziwa moja, cha kwanza. Cha pili, kama kuna shida yoyote wazazi wenu ziliwapata wakati wanawalea nyinyi, manake ziliwakuta wote, wewe na mdogo wako. Wakati huo yeye hayupo, yuko kwa wazazi wake, na wala alikuwa hakujui, na alikuwa hajui kama kuna mtu anaitwa Kisai. Kwa hiyo nyinyi, maanake wewe na mke wako mmekuja kukutana ukubwani. Hujui changamoto alizopitia mke wako alisaidiwa na kina nani, mke wako hajui changamoto ulizopitia wewe na ulisaidiwa na kina nani. Kwa hiyo haya anapaswa kuyajua. Wewe sio mjinga, atambue hilo. Atambue hivyo, wewe sio mjinga kumleta mdogo wako Kuja kukaa naye pale. Ukwenda kawa unarudisha fadhila kwake, yeye hajui. Eh? Kwa hiyo kaa naye, zungumza naye. Haya mambo yakishaanza hivi ndani ya nyumba Kisai, na kuhakikishia ndoa yako itakuwa ngumu, kwa sababu huwezi kukubali kumuondoa ndugu yako ambaye wewe ndio unajua siri ya ndugu yako. Kwa hiyo hili lisikufanye ukawaza sana. Mambo yanaisha, yanazungumzika haya.
Sawa bosi wangu, nashukuru sana kwa ushauri wako. Yaani ni kama vile umekuja kunitua mzigo mzito ambao ulikuwa kichwani, kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kumpelekea hili swala langu na akalibeba kama la kwake na akanishauri. Nilikuwa naumiza kichwa mwenyewe na ndio maana mambo yakazidi kuwa magumu. Nashukuru sana bosi wangu.
Na ndio maana wakasema kwenye wazee hakuna jambo linaloharibika.
Ni kweli bosi wangu, nimeamini yale maneno ya wahenga kwamba palipo na wazee hapaharibiki kitu. Kweli leo nimeamini.
Maana unataka kukataa, lakini mimi nakujua. Haya, ungeondoka nalo hilo. Ningeendelea kukuuliza.
Ya, ni kweli.
Sasa kilichonileta hapa sasa, sijapata email yoyote kuhusu ule mradi.
Ah, okay. Ah, nimeshafanyia kazi tayari. Ilikuwa bado kukutumia tu. Nadhani ukitoka hapo ukifika ofisini kwako tu bosi wangu, hiyo email utaipata.
Sawa, basi fanya hivyo.
Asante sana bosi.
Haya.
Shemeji, shemeji, hivi vipi kuhusu kula? Maana njaa inaniuma sana.
Ah, jamani, nimesahau shemeji yangu. Wakati nimetoka hapo nimeenda kukutana na watu wa vikundi. Nikakutana na vikundi vya hisa. Hivyo walikuwa wananidai, nikaongezea na hiyo pesa yako. Kwa hiyo wewe vumilia tu mpaka ndugu yako atakapokuja. Maana njaa ya siku moja haiwezi kukuua.
Sawa, mimi nataka nikakoroge hata uji ninywe, maana njaa inaniuma sana.
Ukakoroge uji? Unga wenyewe humo ndani hakuna, umeisha kabisa. Jamani, wewe ni mwanaume, kaza. Ndugu yako akija utakula.
Sawa.
Babe. Vipi? Mbona hadi muda huu hujalala? Alafu nikuangalia na kuona kama una mawazo sana. Shida nini?
Hapana mume wangu, mimi niko sawa.
Upo sawa kati nakuona upo sawa jamani. Wewe ni mke wangu. Unapokuwa sawa nafahamu na usipokuwa sawa nafahamu. Niambie, una changamoto gani?
Mume wangu, unaniamini mimi mkeo?
Yeah. Nakuamini sana mke wangu. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna kitu kinanisumbua sana, lakini naogopa kukuambia kwa sababu nakujua vizuri wewe ni mtu wa kupaniki sana.
Ni jambo gani hilo mke wangu? Hebu niambie, usiogope.
Ni kuhusu ndugu yako Malesa.
Ehe, amefanya nini? Come on babe. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie mke wangu. Wewe ni mke wangu. Jambo lako ni jambo langu. Sasa kwa nini unakuwa na jambo unaliweka moyoni alafu badala ya kuniambia unaishia tu kunitamanisha? Hebu niambie, mdogo wangu Malesa amefanya nini?
Unajua mume wangu, ndugu yako Malesa anataka kimapenzi.
What? Yaani mdogo wangu huyu huyu anakutaka wewe shemeji yake, si ndio?
Baba, tulia basi, atasikia jamani.
Mwache asikie. Nisikilize nikwambie, hili jambo siwezi kulifumbia macho hata kidogo. Nitaenda huko hivi.
Mume wangu, ndio maana nilikuwa sitaki kukuambia vitu kama hivi, maana nakujua akili zako zilivyo mbovu.
Hivi mke wangu unahisi iko sawa hii? Yaani mdogo wangu wa tumbo moja nimemleta hapa aje amalizie likizo yake hapa nyumbani, afu anataka mke wangu. Sikia nikwambie, nazungumza naye na isipotosha nitampigia mama yake simu nimueleze ujinga wanaofanya mtoto wake. Lazima nidili naye.
Mume wangu, achana nayo mambo. Kama unaniamini mimi nitafanya kila kitu na utaamini ninachokuambia. Haina haja ya kupiga kelele, atasikia.
Yaani ungeniacha mimi nikamuonyesha adabu kidogo, japo kidogo tu, ili ajue kwamba wewe ni shemeji yake na mimi ni kaka yake. Anapaswa kukuheshimu kama shemeji yake na mimi anapaswa kuniheshimu kama kaka yake.
Mume wangu, nadhani umeniahidi kwamba unaniamini. Basi endelea kuniamini kama unavyoniamini. Mimi nitafanya kila kitu na utaamini hichi ninachokuambia.
Ameingia wapi?
Huku shemeji.
Wapi?
Hapo mwangalie vizuri.
Ngoja nijaribu kuhamisha kitanda.
Umemwona? Umemwona? Bado tu.
Simuoni.
Ni huku, njoo njoo huku.
Mbona usione?
Njoo kwa hapa, huyu hapa. Si huyu hapa shemeji. Huyu hapa.
Yaani mdogo wangu kunifanyia mambo kama haya. Wewe kutoka na shemeji yako tena kwenye chumba changu. Mpuuzi, leo nakuua. Yaani mama, bora umenipigia. Bora umenipigia. Huyu mwanao kitu nitakachokuja kumfanya, dunia nzima itasimama na hamna mtu atakayeamini kama mimi ndo nimemfanya hivi ndugu yangu. Mpuuzi huyu mama. Mama acha, subiri nimuonyeshe huyu. Yaani mpuuzi wewe, mimi sikuachi maliza, sikuachi.
Niache.
Mwanamke wako yeye ndo alinitaka, lakini mimi nilimkataa. Ukiachana na hilo, nilishai kumfumania mwanamke wako akiwa na kakijana tena kadogo.
Una maana gani? Yaani nakukuta kwenye chumba changu afu bado unaanza kumsingizia mke wangu. Hivi wewe Maisa una akili? Una akili mdogo wangu?
Subiri kaka. Unaniamini mimi au unamwamini mwanamke wako?
Namwamini mke wangu kwa sababu mke wangu hawezi kunidanganya kama unavyonidanganya wewe mdogo wangu.
Sasa subiri, ilikuwa hivi.
Nisikilize wewe kinyago. Hichi ulichokiona hapa nisikisikie kwa mtu yoyote na kiishie hapa. Ole wako nisikie kwa mtu yoyote, utanijua upande wangu wa pili.
Baby.
Yes babe.
Mimi nafikiri sasa hivi ningeondoka. Maana nahisi kabisa mume wako sasa hivi yupo njiani. Asije akanikuta afu yakawa mengine.
Tatizo lako wewe ni mwoga sana. Na ndio maana leo sijaenjoy kama siku zingine. Yaani una wasiwasi sana. Ukumbuke mimi ndo nilokuleta humu ndani. Kwa naelewa sheria zote za humu ndani. Najua wakati wa mume wangu kurudi. Kwa nini unakuwa na pressure sana baby? Hivyo sijaridhika kabisa na mechi ya leo. Natamani mpira urudi uwanjani.
Martha, mimi na wewe tuna mapenzi ya siri. Nadhani hilo hata unalijua. Alafu isitoshe humu ndani unaishi na shemeji yako sasa hivi. Usije ukanisababishia matatizo. Please, naomba niondoke.
Usiwe na wasiwasi. Na ndio maana mimi nimeruhusu ili litokee. Kitanda ninacholala mimi na mume wangu, nimelala na wewe kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu. Hapana mume wangu, simwamini huyu ni mwongo.
Nyamaza! Nyamaza! Nyamaza!
Subiri, ushahidi wote ninao, maana niliwachukua video. Ngoja nikakuletee simu.
Sihitaji kukusikiliza Martha. Usitake nikufanye kitu kibaya dunia yote ishangae. Fanya uondoke. Mimi na wewe tumemalizana Martha. Nimekupa nafasi mara kibao lakini umeshindwa kuzitumia. Fanya uondoke.
Mume wangu, mimi niende wapi mume wangu? Mume wangu kwangu.
Nisikilize Martha.
Na kweli mume wangu mimi nitabadilika.
Sikilize Martha. Nimekupa nafasi mara kibao, umeshindwa kuzitumia. Kila siku nimekuwa nikizungumza na wewe Martha, lakini hubadiliki. Ni mwanamke gani? Wewe ni mwanamke gani Martha? Fanya uondoke.
Kaka, sasa kinachokufanya ulie ni nini? Haya ndo maisha kwenye mapenzi, na mara nyingi mapenzi huwa yanabadilika sana. Hilo swala mimi nilikuwa nimeligundua muda mrefu sana. Ilipita mara ya kwanza nikajipa moyo labda atabadilika, ndio maana sikukwambia.
Ikarudi tena mara ya pili. Wakati nataka kukuambia ndo akanifanyia ule mchezo. Ni muda mrefu sana niligundua kuwa yule mwanamke sio sahihi. Maana hata mimi mwenyewe tu alikuwa ananinyanyasa. Mpaka kuna kipindi nikawa najuta kuja kwa kaka. Yaani kwa nini nilikuja wakati kwa mama nilikuwa naishi vizuri tu na amani. Unatakiwa kubali kuwa yale yamepita na utafute mtu sahihi. Kaka, kosea vitu vyote lakini usikosee kuoa. Kwa sababu ukioa mwanamke ambaye hafai na maisha yako yote yatabadilika, atabadilisha. Oa mwanamke ambaye hana tamaa, ambaye anaweza kuzishinda tamaa. Sasa unaoaje mwanamke ambaye kila mtu kwake ni fresh tu? Ukifikiria sasa kama wale kale katoto kale kanampa nini kale? Kama sio yeye anatoa pesa kwako, yeye ndo anakapa.
Asante sana mdogo wangu. Kwa sasa sina chochote cha kuongea zaidi ya kusema asante. Huenda hata ujio wako wa kuja hapa ulikuwa ni kwa ajili ya kunifumbua, kunitoa gizani, kunionyesha yale yote ambayo nilifichwa na mke wangu. Asante mdogo wangu.
Mimi ni ndugu yako, nitabaki kuwa ndugu yako siku zote. Ndugu hawagombani. Mimi sio wa kupita kwenye maisha yako, lakini wanawake watapita, wataondoka. Mwanamke hujazaliwa naye brother. Kuna siku tu atakuacha. Lakini mimi ndugu yako, tumezaliwa pamoja. Siwezi kupita kwenye maisha yako, siwezi kukuacha. Na siwezi kuruhusu mabaya yote yakufike kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Ukiharibikiwa ni sawa sana mimi nimeharibikiwa. Kwa mimi kaka, nikushukuru sana kwa kulitambua hilo na kwa kujua thamani ya ndugu yako. Lakini mimi tayari saizi chuo kimekaribia kufunguliwa. Nadhani mimi nijiandae kwa ajili ya kwenda chuo.
Hapana Mahesa, mdogo wangu, najua unatakiwa kwenda chuo, lakini huwezi kuniacha nikiwa katika hali hii. Wewe vuta hata wiki moja ama mbili, kisha baada ya hapo tutakwenda wote nyumbani kwa mama na wewe utaenda chuo.
Sawa, haina shida kaka. Tutampigia simu mama, tutamwelekeza.